Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdurahmani Abdalla amehakikishia wananchi wa kata ya Masagalu wilayani Kilindi mkoani Tanga kuwa CCM itahakikisha kata hizo tatu zinapatiwa maji safi na salama. Akizungumza na wananchi mara baada ya kupokea malalamiko, mwenyekiti alichukua hatua ya kumpigia waziri wa maji Jumaa Aweso ambaye aliwahakikishia upatikanaji wa maji safi wananchi wa kata hizo.
Nipo Kilindi,
Sawa.
kata Masagalu, kijiji cha Masagalu, kuna changamoto kubwa ya maji.
Sawa. Sawa.
Wanakunywa maji pamoja na wanyama,
Sawa.
kwa hiyo maji ambayo sio safi na salama.
Sawa.
Hebu toa neno kidogo wananchi hao wafarijike, maana ahadi zimekuwa za muda mrefu, wanakata tamaa, na sisi Mheshimiwa Rais ametutuma kwa ajili ya kuwasaidia hawa.
Asante sana. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Kwa kweli ni mwenyekiti wa mfano. Tumpigie makofi sana mwenyekiti wetu jamani. Lakini kubwa, eneo la Kilindi ni eneo ambalo kwa kweli kama wizara tunaona ni eneo lenye changamoto. Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo tumeyafanya kupitia mbunge wao ni kujenga mradi mkubwa wa Kwa Kigurumba ambao ndio tumepigania na Mheshimiwa Rais amekubali kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Lakini kwa kipindi hiki, kwa sababu wao wako katika maeneo haya na mwenyekiti wao umefika, ni muombe mhandisi wangu wa maji kabla hata hujaondoka Kilindi na aonane na diwani wako na viongozi husika, yeye atuambie jambo gani la dharura ambalo tutaweza tukalifanya ili kuhakikisha watu waweze kupata huduma ya maji, na sisi kama wizara ya maji tuko tayari kutoa fedha hiyo ya
Asante sana Mheshimiwa Waziri, wananchi hao wamefurahi sana, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuteua na kukuweka hapo, kwa sababu unawasaidia wananchi wengi wa Tanzania wakiwemo watu wa mkoa wa Tanga, lakini na katika wilaya hii ya Kilindi.
Asante sana.
Basi nikutakie majukumu mema, asante sana.
Asante sana.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mohamed Salim Ratko akaelezea utekelezaji wa ilani ulivyotekelezeka kwa mkoa wa Tanga katika sekta ya maji.
Nafarijika kuona ilani imetekelezwa kwa asilimia kubwa na kufikia 24 25 itakuwa tumekamilisha kwa asilimia 100. Sebe kile ambapo tumeenda tulikuwa na changamoto kubwa ya maji kwanza Muheza, na tumeona imetatuliwa kwa asilimia kubwa sana. Na niseme waziri wetu nimpongeze, anafanya kazi kubwa, na leo tumemsikia alipopigiwa simu na mwenyekiti amezungumza na tayari mikakati inaendelea. Mimi nina imani kufika 2024 25 kwa asilimia kubwa, inawezekana isiyo asilimia 100, lakini asilimia kubwa itakuwa tumetekeleza kwa ufanisi sana katika sekta nzima ya idara ya maji.
Nao wananchi hao wakaelezea changamoto ya maji inayowakabili.
Swala la maji kwa ujumla, hili ni kero kwenye kata ya Masagalu, kwa sababu ninavyozungumza kama ninapata laana kupitia ni wakina mama, kwa sababu leo hii inawezekana hata watoto wao wanawazaa kwa wakati usiokuwepo, kwa sababu mama anaondoka asubuhi mpaka saa 12 ndio anarudi kutoka kwenye maji, lakini distance ya kutoka bondeni mpaka ilipo nyumba bado dhana ya kumtua mama ndoo kichwani haijakamilika.
Changamoto ya maji ni kwamba changamoto hii kwa kata ya Masagaru ni changamoto kubwa kweli kweli, na ni changamoto kwa sababu haipatikani. Maji tunayokunywa ni machafu, unakuta hata Uislamu pia haupo sahihi, kwa sababu tunachota maji machafu ambao umeambiwa Uislamu ni usafi, lakini usafi ni kwamba tunachota, tunataadha, tunafanyeje maji kutokana na maji si mazuri, na ni maji ni sehemu ndefu kweli, watu wanakesha kwenye maji, mama wajawazito saa nyingine wanajifungulia kwenye maji kwa sababu wanatoka usiku kuto kupata huduma ya maji.
Abel Busalama ni mkuu wa wilaya ya Kilindi, naye akaelezea vijiji vitakavyonufaika na mradi wa maji kutoka Diburuma, Mvomero hadi Kilindi mkoani Tanga.
Ni kwamba mradi anaozungumzia Waziri Aweso kutoa maji Diburuma kule Mvomero utahudumia kata 8 kuanzia Kikunde, Pagwi, Kwekivu, Masagaru hadi Bokwa na Songe na kata nyingine. Ni mradi wenye thamani ya karibu bilioni 43. Kwa hiyo wana Masagaru, mradi huo unakuja, mtakuwa na maji ya uhakika masaa 24. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Mwenyekiti wa mkoa oye! Mbunge wetu Omar Kigua oye!
Wananchi wa kata 8 za wilaya ya Kilindi watanufaika na mradi huo. Pamela Chaula, Tanga TV.